Habari za usiku ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika mkutano wetu wa mwisho wa jamii katika siku yetu ya leo ya Jumatano, ambapo kwa kawaida tunaongelea ukubwa wa Forsage na ndiyo tutaendelea kuongelea ukubwa wa Forsage. Lakini siku ya kama wale wanaofuatilia mafunzo ya mchana, tuliweka wiki nzima kuendelea kupata mafunzo na watu wanaendelea kupata mafunzo makubwa. Na kama umekosa video ya leo au ulikosa mafundisho ya leo, video tayari ipo kwenye YouTube. Ningewaomba muingie kwenye YouTube msubscribe, alafu mkisha subscribe maana yake video nitakazokuwa naziweka mtakuwa mnaziona. Tutakuwa tunaweka video nyingi sana katika kipindi hiki ambacho tunaenda katika Project Become Millionaire, project video za msingi sana ambazo zitaweza kutusaidia sisi kuweza kupata maarifa, taarifa. Sasa tumekuwa na mafundisho mazuri siku ya Jumatatu. Mimi binafsi ndo nilifundisha, nilielezea vizuri sana Forsage, lakini sikuielezea katika yale mambo X3 sijui napanda. Kuna picha kubwa nilionyesha kuonyesha kwamba hiki ni kitu genuine, ni kitu ambacho tunaweza kukiamini, lakini ni kitu ambacho tumekaa chini na kushirikiana pamoja na wataalamu wengine katika community yetu na kuweza kuchagua hicho kitu ili watu waweze kukitumia. Kwa hiyo Forsage hatujakurupuka kuileta Forsage, tumefanya research kubwa, na tulivyofanya research kubwa basi maana yake ndio tukaja nayo. Sio tu kufanya research, tulifanya research na pia tukapiga kura katika programs zilizokuwa zimekuja. Kwa hiyo Forsage ndio ilichaguliwa, na hiyo Forsage tukaanza kuifanya kuanzia mwaka 2020 wakati tuko lockdown. Kwanza kitu kikubwa, sisi tumefanya program zote za Forsage. Tumefanya Forsage Ethereum, tumefanya Forsage Tron na tumefanya Forsage Binance. Na kwa community yetu tumetengeneza zaidi ya timu za watu 5,000 na zaidi, 5,000 plus, ambao tumeenda kuwafundisha na wamepata ile elimu. Sasa nitawaonyesha kidogo kitu gani ambacho tulifanya katika Forsage Ethereum. Nitawaonyesha tu baadhi ya account. Nataka niwaonyeshe ili sasa mweze mkajua tulitokea wapi na tunaelekea wapi. Ukumbi umejaa sana mapema. Huu ni mfano mzuri sana. Hii ni tabia njema. Nitawaonyesha hii account 20 20 20 34 22. Hii hapa ilikuwa ni account ya kwanza. Yaani katika sitataja hii ni ya nani ni ya nani, hapana. Mimi sitotaja, ila ni account ya kwanza katika timu yetu ilikuwa ni hii katika Forsage Ethereum, ilichomoka na Ethereum 35 ambayo inaweza huyu jamaa kipindi kile hizi Ethereum alikuwa anaziona ni ndogo, ndio maana alizichukua akazitafuna, alizitafuna. Na huyu mtu sio kwamba hizo tu kwamba anazo hizo tu, hapana, alikuwa anazo nyingine, kwa sababu pia alikuwa pengine ana akaunti nyingine, lakini sio tu kwamba alikuwa na akaunti nyingine, lakini kabla ya hii Forsage tulikuwa tuna program nyingine ya Ethereum, ya smart contract nyingine ambayo tulikuwa tunaifanya katika kiwango kikubwa sana. Sasa aka akaunti kake kana mtu mmoja na kanasoma 105,000 dola, kanasoma dola 105,000. Kwa hiyo ukitoa toa zile za kuupgrade, kuna kitu kikubwa unaweza ukajifunza hapo. Nacho kitu unachoweza kujifunza ni kwamba kuna watu walifanya kazi na hizi Ethereum ziliingia, walikuwepo nazo ziliingia, lakini niliwaambia kitu kimoja kwamba hizi Ethereum tulizichezea including Mimi. Sasa huyo nitakuonyesha akaunti ya pili chini yake ilikuwa ni 20 20 40 na 20 20 30 36 61, sina uhakika. Aha, ngoja hii hapa 36, hii hapa 36 43. Hii hapa akaunti, sorry, akaunti ya pili hii hapa. Mimi nayajua kati ya wale waanzilishi kati ya waanzilishi wa Achievers International. Kuna huyu kamanda hapa, huyu alikuwa na watu watatu akachomoka na Ethereum 44 hivi, Ethereum 44 hapo kabla ya halving. Lakini nataka tuangalie tu partners wake. Partners wake, mimi nataka tu kuangalia partners wake. Partners wake kuna mmoja hapa alikuwa na Ethereum 42 127,467 sasa hivi. Okay. Kwa hiyo huyo alikuwa na ID namba 20 36 61, ila nitamwacha huyo. Nitaenda kwa upline wangu sasa. Mimi nitambonyeza upline wangu hapa. Upline wangu mimi alikuwa na ID namba 20 38, huyu hapa upline wangu. Upline wangu huyu alikuwa amesajili mtu mmoja tu. Hapa mnaweza mkaona wawili. Alikuwa amenisajili mimi peke yangu. Alichomoka na Ethereum 38 katika hii account, na katika account yake nyingine alifanya nini? Nakumbuka huyu jamaa alichomoa Ethereum 3.5 akanipa nimnunulie used laptop, computer laptop used. Huyu mimi namtaja kwanza, wengine siwataji, lakini namudu huyu ni mdogo wangu George. George ndo alikuwa upline, mimi alikuwa ni upline wangu mimi. Lakini sasa ukiangalia huyu downline wake wa kwanza huyu alikuwa amesajili watu 0. Alikuwa amesajili watu 0. Hii account tuliifunga hii hapa. Lakini sasa mimi downline wake hii account nilichapa Ethereum 46 hii, lakini ya account ya pili nikapiga Ethereum 54. Nilikuwepo nazo, lakini sio deal. Yani hautaki kuwa na account nyingi. Yani baada ya kujua sikupaswa kuwa na account nyingi, nilikuwa napaswa kuwa na account moja na kuifanyia kazi, lakini kulikuwa kuna kapili yako 54. Kwa hiyo mimi kwa ujumla wangu binafsi, mimi nataka kujiongelea mimi, nilikuwa na Ethereum zaidi ya 120 kabla ya halving ya mwaka 2020. Lakini sio kwamba nilikuwa na dola 100,000, kwa sababu ukizichanganya hizo zote, wakati Ethereum sasa, ukicheki Ethereum wakati iko kwenye piki, ukicheki wakati Ethereum ipo kwenye piki, ngoja niwaonyesheni hapa. Tuangalieni wakati Ethereum ipo kwenye piki, ngoja nitafute zile notes. Notes ile ni ya halving hii hapa. Ngoja nizitafute zile notes, sijui zitakuwepo hapa. No, not this one. Ngoja nitafute, do you want to, ngoja ni, do you want to save? Ngoja ni save hii hapa nisije nikapoteza notes zangu. Ngoja nitafute hiyo lile PDF linaitwa halving project halving. Okay, ila hapa faili. Ukiangalia sasa, mimi ningevumilia kidogo, yani ningevumilia tu kidogo, miezi michache baadaye Ethereum ilifika 4,900. Kwa hiyo zile Ethereum zangu 120 nilizokuwepo nazo, kwanza sijui kama nitaweza kuzipata tena kama hizo 120 mara 4,900 Ilikuwa dola 588,000 mara 2400, bilioni moja, zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Mimi ningeruka leo ningekuwa na bilioni 1 na milioni 400 katika halving iliyopita. Sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu. Kuna makamanda katika timu yetu ambao walipata Ethereum 250. Ethereum zaidi ya 250 wapo katika timu yetu. Ngoja nimweke mmoja hapa. Ngoja nimweke mmoja hapa. Mmoja hapa, ID namba 80. Ipo siku nitamuomba aje kama akiwa na muda. 86 96 12. Ngoja niweke ID. Unaona hapa alikuwa na Ethereum 152. Alikuwa na akaunti mbili. Sasa ukiangalia mabilionea wapo katika community yetu. Na hapa kuna hela ilimruka hapa. Hapa kuna kitu hapa. Unaona hizi hapa, lipo moja ulikuwa unapata dola 38,000. Lipo moja unapata dola 38,000, ila hapa kagonga malipo mawili. Kwa hiyo katika hii level tu malipo yake mawili kuna zaidi ya dola karibia dola 80,000. Sasa kwa nini nimewaambia haya? Nimewaambia haya ili mjue kwamba tuko serious na hiki kitu tunachokifanya. Tuna experience kubwa. Yaani sisi hizi cryptocurrency tumeshazikamata lakini hatukujua. Yaani hilo ndilo kosa. Ila tungejua yani tungejua tusingekuwa pamoja hapa, yani tusingekuwa tunaongea. Yaani nina uhakika kwa sababu wale waliojua hawako hapa. Kuna marafiki zetu ambao walijua hawapo hapa. Wakati sisi tuko kwenye halving tunapambana na Ethereum, yeye alitoa milioni 100. Rafiki yetu mmoja alitaka kununua kwetu, lakini sisi huku kulikuwa kuna lockdown, tusingeweza kwenda kununua Ethereum kwa ajili, I mean Bitcoin kwa ajili yake. Akaenda akanunua Bitcoin za milioni 100 Uganda. Sasa hivi ana mzigo mzuri, ana mzigo mzuri, huwezi ukamkuta huku. Huku huwezi ukamkuta. Ni colleagues wetu ambao tumefanya nao kazi, mapartner wetu. Kwa nini hamuwaoni hapa marafiki zetu wakubwa? Kuna waliokuwa wajanja ndio tayari washaondoka, sasa hivi wanakula maisha. Wana maapartment, wana magari mazuri, wanaishi maisha yao kimya kimya kupitia cryptocurrency, ambao mimi nawafahamu, Joseph anawafahamu, kiongozi Eva anawafahamu na viongozi wengine wote. Sasa kitu ninachotaka kuwaambia, ninaowaomba muamini kitu ninachowaeleza siku ya leo. Muamini vitu ambavyo viongozi wanawaeleza. Hatujaanza leo. Hizo akaunti nilizowaonyesha, viongozi wamepata hizo hela. Viongozi wamepata hizo Ethereum na wamepitia katika halving, wameiona halving, tumeiona, ila ni kutokujua. Kuna mambo mawili hapa. Kuna mambo mawili. Kuna kutokujua, kwa hiyo ukawa unaleta utani. Mambo matatu. Kuna kujiamini kwamba tutapiga, yaani ngoja nile hizi, ngoja nile hizi na kula hizi, alafu tutapiga, nitaenda kisiwani Kelebe, nitaenda Bunda, nitaenda sijui wapi, nitapiga. Kwa hiyo unazitafuna hizi zilizopo ukijua kwamba utapiga kazi. Kwa hiyo unatafuna zile ulizonazo kwa sababu unajua watu si wapo, madaoline si wapo, wata upgrade. Kwanza hili nilipo la level ya 10 hili dola ya USD 2500, ngoja nizitandike, nitatunza za level ya 11 na za level ya 12. Kwa hiyo sisi, moja ya sababu ilikuwa ni kutokujua. Najisemea mimi hapa ni kutokujua, mpaka Eva ndo akaja akaniambia maana ya earthing. Ilishapita, nilishatafuna, nikasema hii ndo earthing. Ameniambia mimi sikuongea chochote.
Nikarudi nikaanza kusoma, nikajua mchezo ulishapita. Sasa ngoja nisubirie halving ya mwaka 2024. Imenigharimu miaka mingine minne tena kuteseka, kupambana usiku na mchana ili kupata nafasi tena ya kuwa tajiri. Na wakati hiyo nafasi nilikuwepo nayo mkononi kwenye waleti zangu. George huyu hapa mnayemuona sasa hivi ni super dealer, alikuwa na ma Ethereum kibao mpaka akaenda akafungua pabu. Muulizeni pabu iko wapi? Muulizeni pabu yake iko Tabata kule iko wapi? Kaitupilia mbali. Kaamua sasa hivi a concentrate. Ndio maana mnamuona mikoani sijui wapi wapi wapi. Huyu hapa atakuja kuwaambia. Sasa ndugu zangu, tukiwaambia kitu tunawaambia kwa upendo na kwa experience kubwa. Na sio kwamba ni halving hii, halving ya mwaka 2016. Baada ya halving ya mwaka 2017, mimi, Joseph, Eva tumeondoka tukaenda kwa Mpakistani kununua, katuuzia Bitcoin moja dola 2500. Tukanunua Bitcoin. Tukaondoka na Bitcoin zetu, tukaondoka tukaenda tukawapatia kampuni. Baada ya miezi mitatu zile Bitcoin zikawa zinauzwa dola 20,000. Hiyo ni nguvu ya halving. Lakini sikuelewa wala hata sikujua. Nilijua tu imepanda imeshuka na itapanda tena. Ila nilivyotulia nikapata maarifa. Nilikuwa napewa taarifa, sina maarifa, nikafanya mchezo. Ndio maana nateseka sasa hivi. Yani nalipia makosa ya kutokuwa na maarifa. Yani naangamia kwa kukosa maarifa. Yani ninateseka kwa kukosa maarifa. Sasa wewe una bahati na ukakae ukamshukuru Mungu. Una maarifa, una taarifa. Pengine inawezekana kimebakia kipengele kimoja, hauna hela. Ukiwa hauna hela, BUSD utakazozipata utazitafuna. Itabidi utoe ulipie ada, utoe ulipie kodi, utoe sijui ufanyie hiki, kwa sababu hela haipo. Kwa inawezekana na mimi nilizitumia kwa sababu nilikuwa nahitaji kutimiza mahitaji yangu. Kwa hiyo halving inaweza ikaja ukakuta haufaidiki vizuri kwa sababu ya mambo mengi. Sasa hivi haitakiwi kuharibu. Halving inakuja tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Sasa huwa hesabu zinapigwa hivi. Piga hesabu siku 365. Chukua tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Toa siku 365 mwaka mzima. We toa hapo kurudi nyuma. Rudi mpaka tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023. Yaani mwaka 2023, mwaka kesho. Wewe piga siku 365. Hapo chomoa. Sasa ukichomoa utagundua tuna kama mwaka mmoja tu mpaka hiyo tarehe, mwaka mmoja. Sasa ukiangalia katika zile siku 365 pale, siku 365. Kwa hiyo pale kwenye mwezi wa 3, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, yani mwaka kesho mwezi wa kwanza, tunapaswa kuwa tumeshafanya jambo. Tunapaswa kuwa tumeshaiona dip yetu ile. Tutakuwa tumeona kuna crypto nyingi ambazo zimeshuka. Tunapaswa kupiga shopping fulani moja kubwa sana, walau 65% ya cryptocurrency zote utakazopaswa kuwepo nazo. Tutaenda mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Tunaweza tukabakiza hela nyingine kusikilizia chochote kinachoweza kutokea, kwa sababu tunaweza tusijue. Baada ya hapo inawezekana hizo cryptocurrency zikapanda hata mara 4 au mara 3 au mara 2 au 20% au asilimia, inategemea na coin, mpaka siku ya halving Utakuwa umeona ongezeko kubwa. Sasa siku ya halving, maana yake pale ndio kiini ambacho baada ya hapo cryptocurrencies zinapanda sana. Haya sio maneno yangu, hizo ni facts ambazo zipo. Na siko hapa kukuconvince, niko hapa kukupa nondo, facts nzito ambazo tulizipuuza, mambo yakatutokea puani. Sasa ndugu zangu, sisi baada ya kupitia hayo yote, 2017 nilikuwa na vibitcoin vyangu vitatu vikatoweka, vikayeyuka kwa kukosa maarifa na kuzipeleka kwa watu wao wazifanyie sijui wana mabot, trading bot, wazitengeneze wanilipe. Mchezo ukaondoka, yani zikaondoka. Sina tena hiyo kitu, yani forget about it, wala hata usiniulize ziko wapi, yani nishasahau. Kosa namba 1, 2020 halving ipo, mimi na Ethereum kibao. Kosa namba 2, 2024 inakuja. Ndio maana nina machungu, ndio maana nina machungu makali na kazi, ndio maana ninaheshimu kazi, ndio maana ninaheshimu hii community. Ndio maana sio mimi peke yangu, mtamuona Eva anapiga kazi, anaheshimu. Joseph anaheshimu, George anaheshimu, na viongozi wengine wote wanaojua wanaheshimu. Ndio maana tukaitengeneza Achievers International, ili sasa tuwe serious, iwe tuwe focus na halving inayokuja. Kwa hiyo mwaka 2021 tulikuwa tunaiona bado iko mbali, ila leo ipo karibu. Sasa tunafanya nini ili makosa tuliyoyafanya sisi tusiyarudie na nyie msiyarudie? Tunafanya nini ili kwenye siku 365 unakuwa na pesa ya kununua na usizitumie cryptocurrency zako? Inabidi tujiandae, lazima tufanye maandalizi, lazima tufanye nani? Je, tunafanyaje ili uwe na maarifa mazito, maarifa makubwa, na haya maarifa tuyarudie rudie ili ya duplicate kwenye vizazi na vizazi katika community yetu. Je, tunafanyaje ili taarifa iweze ikawafikia vizuri na tuweze ile vision kubwa ya halving iweze ikaeleweka, alafu tuirudie rudie ili kuweza kuwakumbusha watu waweze kufocus na malengo na kupiga kelele sana ili kuwa motivate watu kuendelea kupambana, kwa sababu kuna watu wana self motivation na kuna watu wanahitaji kukumbushwa. Sasa ni nini kama jamii tumekiandaa? Unaweza ukaona mimi naongea, usije ukasema Goodluck leo umeupiga mwingi. Sema Achievers International imeupiga mwingi. Naweza mimi nikaongea, lakini nyuma yangu kuna watu wenye akili sana. Nyuma yangu kuna watu ambao hawalali. Nyuma yangu kuna watu ambao mpaka sasa hivi wapo kwenye vikao vinaendelea. Vipo vikao vinaendelea. Wapo ambao ndio wana mavisionaries, wanaona, wanatazama mbele. Ndio maana wanakuja na kitu kama hiki. Sasa ni nini tulichowaandalia? Tumewaandalia the next big thing, Project Become Millionaire. Project Become Millionaire. Sasa hii Project Become Millionaire naweza nikaiongelea wiki nzima hata nisiimalize, kwa sababu ya utamu wake, sababu ya ukubwa wake, sababu ya umuhimu wake na details zilizopo humo ndani. Naweza nikasema kuna akili kubwa sana ipo yani kuna akili kubwa sana ipo nyuma ya hiyo project inayokuja. Narudia, kuna akili kubwa, kuna magenius wamekaa wakaja na huu mwongozo ambao nina imani kwa 100% ukiufata utakuwa pazuri halving inayokuja. Kama sisi tulikuwa tunafanya mchezo mchezo tu, zikawepo Ethereum, zikawepo, zilikuwepo ndio. Sasa je, leo una mwongozo? Sasa naomba nitoe angalizo moja, na ile angalizo linasikitisha, linanisikitisha mimi na litakusikitisha wewe, lakini litakushtua, yani litakushtua, yani kukushtua, yani kama umepigwa shoti ya umeme hivi, yani nakupiga shoti. Naomba niwapige shoti. Shoti iko hivi, nilikuwa niko napiga hesabu siku 365, yani ukizitoa kwenye halving, hiyo ngoma inashuka hapo tarehe 27 mwezi wa tatu hapo, mwezi wa tatu mwaka kesho. Mwezi wa tatu mwaka kesho. Kwa hiyo mwezi wa tatu mwaka kesho, kwa hiyo hapo mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, yani ni zoezi la shopping, yani watu wao wamekaa mkao wa shopping, yani mkao wa shopping uwepo, yani mkao wa shopping, kwa sababu tutakuwa tumepiga kelele, hakuna mtu yote atakayekuwa anatoa hela zake ili aje akupatie wewe. Na yani narudia tena, kelele tutakazokuwa tumepiga wakati wa shopping, tunakusanya ndugu zetu matajiri wote na wengine wote kwenye kununua. Kwenye kununua, mwenye hela ndio anayekuwa ananunua. Sio kununua cryptocurrency, sio members wa Achievers International. Hiyo sio Zoom. Kununua ni wenye pesa. Hauna pesa, kaa pembeni. Na kupiga shoti ya umeme, na kupiga shoti. Yaani ili akili ikae sawa kwamba kwenye manunuzi ni wenye pesa ndio wanaonunua. Ukinuna nuna, ukikasirika kasirika, na kueleza ukweli na kupiga shoti, akili ikae vizuri, uelewe. Sio kwamba nikiwa kelele za kuwa niko kwenye malipo mazima mazima, kama malipo mazima mazima hayapo kwenye wallet, yani wewe ni dalali, dalali. Yani utakuwa unakuja unambia ase nunueni, nunueni afi madalali. Na kwa hiyo hapo sasa, hiyo ni shoti ndogo. Sasa turudi hapo hapo kwenye manunuzi hapo kabla ya siku 365. Sasa siku 365 pale mziki unaanza kupanda. Yani hapo ngoma inaanza kupanda. Yani bull run haianzi kwenye halving. Angalieni grafu zinaonyesha bull run zinaanzia pale kwenye dip, pale inapokuwa imeisha bear run. Bull run inaanza wakati wa halving, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mwaka 2020 Bitcoin ilishuka mpaka 2700. Wakati wa halving ilikuwa imefika dola 8,800. 2000 na maana yake imeshapanda karibia mara tatu. Kwa ilikuwa imeshapanda mara tatu. Aha. Sasa kama ni hivyo, ni muda gani kabla, yani mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo sisi mchezo wetu unapigwa hapo baada ya mwaka mpya tunakuwa tushaanza. Yani tunaanza tunapita pita shopping, tunapita pita sokoni kuangalia vipi tuvute. Sasa pale ndio tupige NFT, tupige DeFi, tupige zip, tupige kongwe kongwe, kwa sababu leo Bitcoin inaonekana, tuwepo na ka Bitcoin kamoja au tuwepo na ka Ethereum. Yani ndio tutakayochukua tunaongea. Hatuongei tena habari twendeni sijui tukapige mkutano Mwanza wa watu kuleta hela zao. Hela hazileti tena huku kwenye smart contract.
Unazileta hela kwenye smart contract za kazi gani? Yani unaleta, yani unachukua hela yako wewe unaipeleka kwenye smart contract ikafanye nini? Una matatizo kichwani wewe. Yani una matatizo kichwani. Yani cryptocurrency zimeshuka, wewe unazichukua unazipeleka kwenye smart contract. Smart contract tumeshakuandikia smart contract 2022, weka hela nyingi kwenye smart contract 2022. Sasa hivi now sio kipindi kile. Kwa hiyo tutakushangaa kipindi kile watu wako wananunua, wewe huko unapambana huko vijijini huko kwa watu wanakusumbua. Wanakusumbua. Watu wanakusumbua huko. Kwa progressa tunaongea shopping ndio tunayapiga kweli kweli. Shopping, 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 crypto shopping. Hayo mambo sio upgrading. Hayo sahau. Hivyo vitu sasa hivi. Sasa shoti nyingine ya umeme nayo kupiga leo ni kwamba the next big thing, yani Project Become Millionaire, itafanyika moja peke yake kabla ya halving ya 2024 itakayokuwa na msaada. Project Become Millionaire ambayo itakuwa na msaada ni Project Become Millionaire tunayoenda kuianza. Ikipigwa nyingine itakuwa ni sawasawa na kuweka neti asubuhi. Yaani wewe umeamka, mbwa amekuuma usiku kucha, unaamka asubuhi unaweka neti uondoke uende kazini. Weka neti ukiwa unaingia kulala. Unakuta watu wamepata ajali, ndio unaanza kuwafunga mkanda, vichwa vishapasuka. Funga mkanda wakati gari inataka kuondoka. Funga mkanda kila kitu ndio ondoa gari, ili ajali ikikukuta kule baadaye basi mkanda ukusaidie. Kwa hiyo ndugu zangu, Project Become Millionaire tunayoenda kuifanya Achievers International, the next big thing ni moja. Ni moja. Na katika hesabu zetu hii Project Become Millionaire itaenda mpaka hapo mwezi wa 11. Kwa hiyo itaisha, watu wataingia likizo ya Christmas, wataenda kupumzika. Baada ya hapo shopping inaanza. Sasa ndugu zangu, Project Become Millionaire inayokuja, je, tunabadilisha platform? Hapana. Forsage ile ile. Tunabadilisha timu? Hapana. Timu zile zile. Tunahama program X3 na X4? Hapana. Ni zile zile. Lakini energy, kelele, vibe, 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 wazee wa vibe, vibe la Project Become Millionaire. Pesa za Project Become Millionaire, yani pesa zitakazokuwa zinapatikana, level zitakazokuwa zinapigwa, sign up zitakazokuwa zinapigwa katika Project Become Millionaire sio za kitoto. Ngoja nitoe mfano unaoeleweka. Katika imani huwa tunahimizwa kufanya matendo mema. Katika imani huwa tunahimizwa kusaidia watu. Lakini kipindi cha Ramadhani, kipindi cha Kwaresma, watu wanakuwa wanatenda mambo mema sana. Watu wanakuwa wanafunga sana. Watu wanakuwa wanatoa misaada sana, kwa sababu ni kipindi maalum, ni kipindi special. Kwa hiyo Project Become Millionaire ni kipindi special.
Ni kipindi cha energy, ni kipindi cha baraka, ni kipindi chenye nguvu kuliko kipindi chochote. Yaani tunaenda kujitoa mwili na roho, tunaenda kujitoa wazima wazima, tunaenda kupiga kazi kwa sababu saa ya ukombozi ni sasa. Kitu kikubwa ngoja niwaambieni kwa watu ambao ni manetworker. Kuna watu walikuwa wanasema hivi, walikuwa wanafanya kazi wakaacha kazi zao wakaenda kufanya networking, ila mpaka leo wanafanya networking. Anahama hiki anaenda hiki, anahama hiki anaenda hiki, anahama kitu hiki anaenda kitu hiki. Atafanya hicho mpaka lini? Yaani wewe utafanya hicho kitu mpaka lini? Kuna watu leo anahangaika na kitu fulani. Utapiga hicho kitu mpaka lini? Yaani ni lini utakaposema nafanya hiki kitu sasa basi? Ni kwa sababu hivyo vitu havina mwisho. Kama ni kazi, watakuondoa wewe kufikisha miaka 60. Ni lazima uondoke. Lakini ikiwa ni vitu vingine, sasa hivi Project Become Millionaire ni siku 180, mchezo umekwisha. Wewe ukitaka kwenda kutengeneza Project Become Millionaire yako, hiyo ni juu yako. Mimi leo good luck, leo ninasema mbele ya watu wote, nasema mbele ya watu wote kwamba namba zangu ninazielewa. Huu mchezo huu nikiukamilisha huu, yani huu mchezo nikiukamilisha, sijui labda kije kiwe kitu chetu wenyewe, labda kiwe kitu chetu, akina Joseph wamekuja, kuna kitu chetu sawa, lakini nina imani kwamba hii project inaweza ikatusaidia sisi tukastaafu, ikiwa mtaisikiliza vizuri, ikiwa tutaifanyia kazi vizuri. Tutastaafu haya mambo, tutastaafu haya mateso. Haya madude ni mateso, hatulali. Haya madude ni sauti zinakuisha. Watu wanazunguka wako mikoani huko, wako visiwani huko, hamna network, hawakai na familia zao. Mpaka lini ifike sehemu iseme enough is enough? Watu watapata shida mpaka lini? Utakuwa maskini mpaka lini? Yaani wewe maskini kila siku, michango ya familia utoi kwa sababu hamna kitu. Mchumba wako kakukimbia, hauna kitu. Umeona? Mpaka lini? Haya mateso ni mpaka lini? Ifike sehemu tuseme enough is enough. Sasa tusimame kwa pamoja, tushikilie kitu ambacho kipo kabisa, kina uhakika, hicho hapo. Tuweke ujinga pembeni, tutoe nuksi pembeni, tutoe laana za kijingajinga pembeni. Ujinga, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa upate, taarifa upate, na pesa upate. Kapate pesa nyingi. Leo mtu yote ambaye yuko katika Zoom ya leo, naongea na wewe, yani naongea na wewe, tuseme kabisa kwamba tunaenda kujitoa mwili na roho, tukapige kazi, iwe mvua iwe jua, iwe kwa suti iwe kwa tai iwe kwa pensi iwe kwa t-shirt iwe kwa singlet iwe peku, gizani, mchana, usiku. Tuteseke katika siku 180. Wallet yako itune, twende kwenye shopping, nunua, fanya shopping, usipitwe. Watu wengine wakiwa wanafanikiwa wasikupite. Halving itaenda kuwasaidia watu wengi. Hicho hicho ndio nachotaka kutoka kwako. I need your commitment. Nahitaji tusimame wote kama wanajeshi. Mwanajeshi tukiwa tunapigana vita, wewe unashika simu, unachezea, unakwamisha. Sasa hii project itafanikiwa ikiwa kila mmoja ataweka kitu chake, atakuwa na machungu, atajua ndoto zake. Ndio maana somo la ndoto lirudiwe, lirudiwe.
Ndio maana nenda kawakamate madownline wako, si upline wako. Are you serious? Are you serious? The next big thing kimeandaliwa kwa akili kubwa, kwa mateso makubwa, kwa muongozo. Yaani hivi vitu sio akili ya kawaida. Yaani tunaomba, tunasali, tunaomba Mungu aongoze akili zetu zifikirie kitu cha kutukwamua kama community. Mimi niko tayari. Nipo tayari. Nipo tayari. Sasa Project Become Millionaire inaenda kuanza. Inaenda kuanza kwa kishindo kikubwa. Project Become Millionaire sio sifa, sio kelele, sio mdomo mdomo, sio mbwembwe. Project Become Millionaire ni kipindi cha unyenyekevu, ni kipindi cha kujitoa, ni kipindi ambacho unapaswa kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu ili kisipite. Kikipita mchezo umeisha. Yaani we kikipita hujafanya chochote, unarukaruka tu. Unakimbia kimbia. Motivation hauna, discipline hauna, nidhamu, haufanyi kazi. Shauri yako. Yaani tena, yani tukikutana, yani usinisalimie. Yaani siku ukiniona nimekatiza hapo, yani wewe ni mzembe, wala hata usinitafute. Sasa ukisikia neno PBM, maana yake ni Project Become Millionaire. PBM. Ngoja ni wa mute watu, kuna watu wanapiga kelele. Project Become Millionaire ni PBM. Sasa hii Project Become Millionaire tunaka slogan ketu, tunaka msemo ketu, kuna katheme ketu, countdown to financial freedom. Unajua maana countdown? Countdown ni pale 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Unahesabu kurudi chini. Sasa chini kuna nini? Sasa go. Sasa huko kurudi chini kuna financial freedom. Countdown to financial freedom. Hivi sijui mnanipata? Countdown ni kuhesabu kurudi chini. Ndugu zangu ambao mko hapa, kesho usije ukaanza kuleta uongo, kuwadanganya watu. Countdown unahesabu kurudi chini. Countdown ni to financial freedom. Tunaanza kuhesabu saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi inakaribia. Siku 180, siku 179, siku 178, siku 176, siku 175. Shuka chini, shuka chini, shuka chini mpaka kipenga kinapigwa pap. Fungueni waleti zenu. Yeah! Yeah! Twendeni Christmas. Hiyo ndio countdown. Sio 1, 2, 3, 4, tutadanganyana. Hiyo ndio ilikuwa mambo ya Project Become, Project 100 Days of Transformation. Kutransform unaanza kuanzia chini unapanda. Countdown usha transform, tunarudi chini. Sasa kuna siku 180 pale za kufanya maajabu. Hakuna mtu wa kukufanyia maajabu. Maajabu, yani ngoja niwaambie kitu. Mimi niliambiwa msemo mmoja. Huo msemo unafanya kazi na ninaukubali. Unasema hivi, Mungu alikuumba wewe bila wewe. Yaani wewe bila wewe kusema, sasa niumbe bwana, niweke hivi, niweke pale, niwe mtoto wa Mr. Darius, mimi niweke Mbeya. Hakuna, uhusiki. Yeye mwenyewe ndo aliamua wewe kukufanya hivyo hivyo ulivyo. Ila kukukomboa wewe, kukukomboa wewe, kukunyanyua wewe, afanye hayo mambo bila wewe kuhusika. Alikuumba wewe bila wewe, ila hawezi kukukomboa wewe bila wewe. Ni lazima upambane. Ndio maana amekupa Amekuumba kwa sura na mfano wake, nguvu zake ziko ndani mwako wewe. Unaweza ukafanya chochote unachotaka wewe, ikiwa utazitumia nguvu zake na utamtambua yeye, utaweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo Project Become Millionaire haikufanyii chochote, haikubadilishi chochote, ila wewe ndio unayebadilisha maisha yako katika kipindi cha siku 180, kipindi maalum, kipindi ambacho hamna kucheka, kipindi ambacho utakaaje unapiga starehe, unakaaje unalala. Hicho ni kipindi cha, yani kipindi cha mapambano, choma madaraja. Sasa hii countdown to financial freedom ndio kauli mbiu yetu. Sitamaliza leo, ila nitaendelea tu. Muda ukiisha naacha, tutaendelea tu kuyasoma. Sikilizeni haya maneno na nitayasoma neno kwa neno mpaka tuelewane. Nitarudia rudia, yani nitarudia rudia kila siku, yani kila nitakayekuwa nakaa naye nitarudia rudia mpaka kiingie, ili mimi nisije nikajilaumu kwamba wewe Goodluck hukufanya kazi yako. Mimi nitafanya kazi yangu 100%. Mshale wa saa ya mafanikio, mshale wa saa ya mafanikio unazunguka, na muda uliobakia wa kujitengenezea uhuru wa kipato, yaani financial freedom, ni mchache sana. Mmeiona hiyo statement ya kwanza. Sasa changamoto zinazotokea katika jamii kwa sasa zinafanya huu muda uzidi kukimbia zaidi. Yaani muda wa kujitengenezea uhuru wa kipato unazidi kukimbia zaidi pale ambapo kuna changamoto nyingi sana katika jamii zetu. Changamoto kama umaskini, changamoto kama ukosefu wa ajira, changamoto kama maradhi, changamoto kama vifo vya wategemezi. Wazazi wako wamekufa, mjomba wako ulikuwa unamtegemea amekufa, mme wako uliokuwa unamtegemea amekufa. Maana yake wewe changamoto za kupambana kujipatia uhuru wa kipato yani ni balaa, kwa sababu shida zinakufanya ushindwe kupambana kutafuta hela. Shida, elimu ndogo, idadi kubwa ya wategemezi, yani una watoto wengi, ukipokea kalipo ka level ya 11 wamekatafuna kote. Sasa utawacha watoto wafe na njaa? Hiyo ni changamoto, inakwamisha. Hiyo changamoto inakwamisha, inachelewesha muda wa kwenda kutafuta uhuru wa kipato. Kiangazi, mazao yameharibika, ni balaa. Uhuru wa kipato ni shida. Mafuriko ni shida. Ukosefu wa masoko ya bidhaa, watu kweli wanafanya kazi ndio, masoko ni changamoto. Mfumuko wa bei, vitu vimepanda bei, cryptocurrency zimepanda bei, ni changamoto. Bitcoin sasa hivi imepanda bei, ni changamoto. Kushuka kwa thamani ya sarafu, fedha zinashuka thamani. Tumeongea sana leo mchana, tumeongea inflation, mnaelewa. Changamoto za kisiasa, angalieni masuala yanayoendelea Ukraine, wapi huko, vikwazo mbalimbali vya kisiasa na vya kiuchumi. Uzee, we ni mzee sasa hivi utaenda kupambana kweli? Uzee ni changamoto. Yaani wewe ukiwa ni mzee kwenda kupambana, yani muda wako wewe wa kujitafutia uhuru wa kipato umeisha. Mzee wengi, wazee wengi, trip moja kwenye mapambano, trip moja hospitali, trip moja kitandani. Yaani akipiga zoom akazunguka mikoani, anaingia kitandani. Simaanishi kwamba wazee ni wadhaifu, hapana. Simaanishi, naongelea uzee ambao unaambatana na udhaifu na maradhi. Simsemi mtu yoyote wala sikatishi mtu tamaa, ila ni changamoto. Hivyo vitu ni changamoto, upende usipende. Yaani wewe mtu yoyote asichukie, ni ukweli, hivyo vitu vipo. Ndio maana wazee wanapewa pension, si ndio hicho? Kwani uongo? Ndio maana mababu zetu na wazazi wetu tunawatunza, kwa Kwa sababu uzee unasababisha wale watu wasiwe kazini, wasiwe na nguvu nyingi za kufanya kazi, na changamoto za miundombinu na changamoto nyingine nyingi katika jamii. Sasa katika hii dhana yetu ya countdown to financial freedom, dhana yetu hii dhana ya countdown to financial freedom ambayo ni msingi wa Project Become Millionaire. Ndio msingi wetu huo wa kuhesabu kurudi chini kwenda kwenye financial freedom. Jamii ya Achievers International inakuletea mpango madhubuti na muongozo wa vitendo, sio muongozo wa maneno. Na mimi nitakuwa front line kwenye mapambano. Yaani na mimi na viongozi wengine wote watakuwa kwenye mapambano. Muongozo wa vitendo, tufanye hivi, tunafanya pamoja, tunaongoza na watu wanatufuata nyuma, kukusaidia hatua kwa hatua kutimiza ndoto zako na kujijengea au kujitengenezea uhuru wa kipato. Sasa kama hujaelewa yani hivyo vitu na kuvirudia rudia vyote, sina namna. Yani sina namna, yani sina namna hii namna nyingine, sina namna nzuri tena nyingine ya kuelezea hivi. Labda upline wako atakuja kukuelezea, lakini sina namna nyingine tena yani ya kuielezea countdown maana yake ni nini. Sina namna nyingine ya kukuelezea kwa nini nimeandika huu maskini hapa. Sina namna nyingine rahisi ya kukuelezea kwamba mshale wa saa unakimbia hausimami. Sina namna nyingine ya kukueleza kwamba tunapambana kutafuta uhuru wa kipato lakini muda hautoshi, changamoto zinatuambia. Sina namna nyingine ya kukuonyesha kwamba Achievers International tumekuletea dhana ya countdown to financial freedom ambayo ndio msingi wa Project Become Millionaire, ambapo unakuletea mpango na madhubuti na muongozo wa vitendo ambao utaenda kukusaidia hatua kwa hatua kutimiza ndoto zako na kujitengenezea uhuru wa kipato. Ndugu zangu, muda umeisha, lakini muongozo wetu uko hapa. Yaani muongozo wetu uko hapa. Project Become Millionaire 2022 kwa kupitia Forsage, Forsage Binance tunayolipwa BUSD ambayo iko kwenye Forsage.io X3 na X4. Hata akija mtu mwingine akatuambia imekuja Forsage nyingine, hatuitaki. Tunastiki pale pale. Crypto shopping ya mwaka 2023 tukiwa pamoja na wataalamu wetu tunanunua Bitcoin halving ya 2024. Mchezo umekwisha. Mchezo umekwisha. Hii document ni mali halali ya Achievers International. Hapa kuna nembo yetu iko hapa ya Achievers International, na hii document ni confidential. Sio unachomoka nayo unaenda huko unaipeleka kwa maadui ambao wanakukwamisha kwenye maendeleo yako. Hii document ni ya kwako wewe na Mungu wako na timu yako. Nitaendelea taratibu hatua kwa hatua kueleza nini maana ya Project Become Millionaire. Nimetoa notes nzuri, nimewaletea hizi notes, lakini ni community. Kuna timu ya watu. Siku ya uzinduzi hiyo timu mtaijua. Timu ya watu wazito. Hapa imekupa vizuri siku 360 kabla ya halving ya mwaka 2012. Hii hapa siku 360 hizi hapa. Siku 360 hizi hapa kabla ya halving ya mwaka 2016. Siku 365 kabla ya halving ya mwaka 2020. Iko hapo na maelezo yote. Ndugu zangu, ili hii kitu kuna akili nyingi sana zimelala hapa. Muundo wa Project Become Millionaire umo umu. Umo umu. Soma dokumenti hii, soma muongozo, pata muongozo.
Elewa kitu tunachoenda kufanya. Mwongozo upo wote wa kutosha na maelezo ya kujirudia rudia, maelezo marahisi sana. Uzinduzi, ile pre-launch, yote haya tutaeleza kama community. Tunayo timu kubwa, na hiyo timu kubwa inaenda kutusaidia, itaenda kuwa na sisi na kutubeba. Kwa hiyo sio kasema good luck, good luck, good luck, uko wapi? Achana na mimi. Viongozi, ipo timu kubwa, ipo timu kubwa, ipo timu kubwa ya maana, inakesha, inakuandalia muongozo unaofanyika. Kwa hiyo ninachowaomba, sisi hapa tumeamua kesho siku ya Alhamisi kwa siku 7 tunaenda kuanza kuomba Mungu, kila mmoja kwa imani yake. Omba dua, piga maombi, fanya meditate, wewe utajua mwenyewe unachoweza kufanya, kwa sababu kinachoenda kutokea, kivumbi kinachoenda kutokea, yaani wewe hujawahi kukiona tangia dunia hii iumbwe. Yaani wewe kama unajidai ukoga unafanyaga sijui mavitu gani huko, na kuambia Project Become Millionaire ni mwisho, ni siku 180 za moto. Ndugu zangu, nina imani mmenielewa. Hii kitu bado haijaisha, yaani sio kama nimemalizana na nyie. Mimi nitakuwa nikipata nafasi tu, yaani siku nikipata nafasi nagonga mstari wa msumari wa moto, na nitapitia kila timu peke yao, kila timu peke yao. The Champions, Kings Family, Called to Greatness, More Than Conquerors, yani nitakaa nao, nitapitia power line zote, ili mtu akija akasema au kututendea haki, huo mdomo wako na ukawe mrefu, kwa sababu utakuwa hujui unachosema. Sisi viongozi tunajitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo Alhamisi twendeni tukaombe, tuombeni. Hiki kitu kizito sana. Hili ni balaa linakuja, upepo wa kisulisuli huu unaenda kuleta hela za kutosha. Sasa usipokuwa imara, usipokuwa imara, hey, usipokuwa imara, narudia, usipokuwa imara, nakwambia adui muovu lazima apambane na wewe, kwa sababu hataki. Mimi naomba niishie hapa. Kesho mchana, technically, leo sijaongea technically. Kesho mchana twendeni tukaendeleze mwendelezo wetu wa siku ya leo. Leo ni mwendelezo. Masomo yanayokuja mchana yanakuonyesha ukubwa wa cryptocurrency, ukubwa wa smart contract. Na ili uamini Project Become Millionaire, ili uiamini na ufanye kwa vizuri, njoo mchana. Mchana kuna muda wa kutosha. Kesho nitaongelea, nitaendeleza. Leo nimeonyesha solution ya matatizo ya kifedha ni Bitcoin. Nitakuonyesha smart contract zilivyoingia, NFT, zote hizo utaelewa mpaka Ijumaa ikifika. Wale wote waliokuwa wanaingia mafundisho ya mchana watakuwa wamepata kitu kikubwa. Alafu sasa tukutane mzigoni. Baada ya hapo tutarudi sasa katika mafundisho sasa ya kuanza kukufundisha ndoto. Ndoto uiheshimu, uwajibikaji, kufanya sign up, si ku present, ku close deal. Hayo yote utafundishwa. Ukiingia katika Project Become Millionaire, upo nondo, uko chuma kama kile chuma cha Simiyu. Kwanza leo nimeshangaa sana, yani mpaka muda huu watu wako wengi, maana yake tumeelewana. Ninaomba leo mnionyeshe kama kweli uko excited na hii kitu, kama kweli hutaki ngoma ikupite, kama kweli unamaanisha. Leo naomba twendeni tukajiunmute, weka video hii. Video hii tutakikata kile, tunapiga Project Become Millionaire, Project Become, yani kwa nguvu zote, yani nguvu zako zozote ulipo. Hiki kivideo ndio kitakachokuwa kinatupa mzuka. Yani tunakuwa tunakiweka, yani ukikiangalia kinakupa moto, unasema kweli kuna watu kweli wamekaa pale wanani.
Weka video kwanza, weka video afu nawaamsha. Nikipiga kipenga inapigwa Project Become Millionaire mara 5. Weka video yako ili uonekane, ili siku hii project ikiwa inaisha useme mnaniona pale ndio nilikuwepo. Huu mzuka unapaswa uanze nao leo. Project Become Millionaire haijaanza leo. Leo ni mzuka, tunawapa mavaibu. Msiniombe notes sasa hivi, subirini, tunatengeneza kitu. Baada ya hapo vikao vinaendelea, kuna vikao vinaendelea nyuma ya pazia. Kuna wanaume hawalali, kuna wamama hawalali, wanaandaa hiki kitu. Kwa hiki kitu kikija kwenu ni kitu kizito. Tia video, tia video hapa tuonyeshane kwamba tuko pamoja. Tia video, tia video, amsha nguvu ile energy power. Yani yani wanasema Wasabato wana msemo wao kwamba ukiona mateso yamezidi, jua saa ya wokovu imekaribia. Wewe ukiona haulali, unapambana, saa ya wokovu inakaribia. Tia video, tia video. Mimi naenda kuunmute sasa hivi. Tunapiga Project Become Millionaire. Project Become Millionaire mara 5 vikipiga woyo woyo woyo. Amsha lile, zungusha, tia nguvu. Alafu ninawaambia kitakachoenda kutokea, kitakachoenda kutokea, mimi nitapiga kelele. Hey, ngoja amnifahamu nyie. Ngoja. Ile hii Project Become Millionaire imekuja, imenikuta nina hasira za kushindwa kufanikiwa kipindi kile. Sasa hivi itanikoma. Mimi na waanimute sasa. Tia jianimutini wenyewe sasa. Jianimutini. Jianimutini.
Oyo, oyo, oyo,
Unmute, zungusha kwanza. Zungusha, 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 twende.
millionaire, oyo, oyo,
Haya, moja, mbili, twende. Project Become Millionaire. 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 Financial freedom. Financial freedom.
oyo,
Woyo. Yeah. Twende, twende, twende.
Hapo penyewe hapo.
Hiyo, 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 hiyo. Oyo, oyo. We are ready. We are ready. We are ready. We are ready.
Oyo.
Hapa ninaamini we are ready. Hapa ninaamini we are ready. Nenda kapumzike, kama hujala kale, kapumzike. Tuonane kesho. Bye bye.
Tuko pamoja. Bye bye, tuko pamoja kiongozi.
Woyo, tuko pamoja. Na mimi niko pamoja na nyie. Twende kazi.
Safi kabisa. Shukrani.
Asante pia na wewe.